Baba Mwadhama Polycarp Kardinali Pengo, Mhashamu Askofu Mkuu Merek, Balozi wa Vatican nchini Tanzania, Mhashamu Askofu Mkuu Gervas Nyaisonga, Rais wa Baraza la Maaskofu. Nachukua nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kibali alichotupa sisi wote tulioko mahali hapa ili tushiriki tukio hili la kumpongeza Mwadhama Polycarp Kardinali Pengo kwa kutimiza miaka 50 ya upadre. Kwa namna ya pekee napenda kumshukuru Mungu kwa baraka, neema na upendeleo ambavyo amempatia mtumishi wake baba yetu Mwadhama Polycarp Kardinali Pengo. Amekuwa naye hatua kwa hatua mpaka hivi leo ambapo tunasherehekea miaka 50 ya daraja lake la upadre. Lakini pia kwetu sisi ambao tumebahatika kupokea neema na baraka hizo ambazo Baba Mwadhama amezitumia kutuongoza kiroho na kimwili ili tuweze kufikia lile kusudio la Mungu la uumbaji, kwamba tumjue, tumpende, tumtumikie na kisha tufike kwake juu aliko anakowakaribisha watakatifu kwa uzuri wa sura yake. Wapendwa, wajibu wa kumwongoza mwanadamu ili afikie kusudio lake Mungu ni kazi yenye mapito magumu, taabu na masumbufu. Na naomba tukumbuke Mtume Paulo katika waraka wake wa pili kwa Wakorinto sura ile ya 11 aya ya 23 mpaka 28 alivyotueleza juu ya wahudumu wa Kristo kwamba ni zaidi katika taabu, vifungo, mapigo, hatari, masumbufu ya kukesha, kufunga mara nyingi na kadhalika. Hivyo basi, kwa kipindi cha miaka 50 ya hudumu wake katika daraja hili la upadre, baba yetu Mwadhama Polycarp Kardinali Pengo amekuwa akiyapitia yote haya, lakini kwa neema ya Mungu ameweza kuifikia siku ya leo akiwa na mavuno mengi ya kumrudishia Kristo. Kwa sababu hiyo, tuna kila sababu ya kumpongeza kwa dhati na tunasema hongera sana Baba Mwadhama. Katika hatua hii naomba kuleta kwako Baba Mwadhama na kanisa zima salamu za pongezi kutoka kwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali yake kwa jubilei hii ya miaka 50 ya upadre. Mheshimiwa Rais anakuombea afya njema na maisha marefu. Amewaomba viongozi wa dini mtuombee sisi viongozi wa serikali ili tuongozwe na Mungu katika kazi ya kuliongoza taifa. Na kupitia hafla hii, Mheshimiwa Rais pia anawaomba waamini na Watanzania wote kuwa watulivu na kuendelea kufanya kazi kwa bidii na maarifa ili kuijenga nchi yetu. Serikali ya awamu ya sita anayoiongoza itaendelea kutekeleza miradi yote ya kipaumbele aliyoianzishwa mpendwa wetu Rais wa awamu ya tano hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli pamoja na miradi mingine mipya. Serikali inatambua na kuthamini sana mchango wako Baba Mwadhama katika kuwahudumia Watanzania kiroho na kimwili bila ubaguzi. Kila sehemu ulipofanya kazi, lakini zaidi katika kudumisha amani, umoja, upendo na utangamano katika taifa letu. Aidha, umekuwa nguzo ya kuimarisha ushirikiano baina ya kanisa na serikali na kinara wa kukemea maovu katika jamii yetu bila woga. Kama ilivyokuwa kwako mhudumu wa Kristo katika miaka 50 ya utumishi wako, Sisi watumishi wa serikali tunapaswa kujifunza kutoka kwako uvumilivu, kuchukuliana, kujitoa sadaka kwa ajili ya wengine, kutekeleza wajibu wetu bila kukata tamaa kwa unyofu, uadilifu na kukiri kwamba neema ya Mungu yatosha. Ombi langu kwako Baba Mwadhama ni kwamba usichoke kutuombea sisi watoto wako wote, ikiwa ni pamoja na sisi viongozi na watumishi wa serikali, ili tujaliwe roho ya hekima. Sina shaka hata kidogo kwamba utaridhia ombi langu hili. Na kwa sababu hiyo tumekuletea zawadi ndogo ya kumbukumbu ya jubilei hii ya dhahabu. Zawadi ya kwanza, na naomba ruhusa yako ili zawadi hizi zionekane Baba. Zawadi ya kwanza ni cheti cha shukurani kilichotolewa na Mheshimiwa Rais kutambua utumishi wako uliotukuka katika kanisa na katika jamii ya Watanzania katika kipindi chote cha miaka 50 ya upadre wako. Aidha, pamoja na cheti hicho cha shukrani, Mheshimiwa Rais ametoa kiasi kidogo cha fedha kuchangia kazi ya ujenzi wa kanisa ulioianzisha na unaendelea kuisimamia kule Makurunge, Bagamoyo. Naomba hizo kwanza zawadi ziletwe. Utashika hizi peperusha, nipe tu hizi. Nilikuwa namwambia Baba Mwadhama kwamba siku hizi matapeli wengi, lakini makamu wa rais hawezi kuwa mmoja wao. Kwa hiyo naomba nimkabidhi zawadi iliyotoka kwa Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Asante sana. Wekeni kwenye ile, weka kwenye ile begi. Ile begi kwa ile begi
Hivi hapo.
Tumsifu Yesu Kristo. Baba nateseka najua. Baba ameridhia nisome cheti ambacho ameletewa na Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Ofisi ya Rais kutambua mchango wako katika kuimarisha malezi na amani katika taifa letu. Mwadhama Polycarp Kardinali Pengo, napenda kukupongeza kwa kutimiza miaka 50 ya utumishi wa kiimani ndani ya Kanisa Katoliki. Serikali inathamini mchango wako mkubwa katika malezi ya kiroho, hususan kwa watoto kufikia utoto mtakatifu.
Na vijana kufikia utume wa wanaume wa Katoliki UWAKA. Aidha, serikali inatambua jitihada zako katika kukuza na kuimarisha uhusiano mwema na dini nyingine, usuluhishi wa migogoro ambayo ilionekana kutaka kuigawa jamii na kuimarisha huduma za elimu na afya. Serikali itaendelea kuunga mkono jitihada zako katika kuhakikisha kazi inaendelea. Tunakuombea Mungu aendelee kukupa afya njema na utumishi uliotukuka. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tarehe 19 Juni 2021. Tumsifu Yesu Kristo. Zawadi ya pili, Baba Mwadhama, ninaitoa mimi na familia yangu, na zawadi hiyo ni monstrance ya kumwabudu Yesu wa Ekaristi na kubariki watu wake. Mungu akubariki Baba Mwadhama, pamoja na ninyi nyote wenye mapenzi mema mliofika hapa kumsindikiza Baba kutoa shukrani kwa Mungu katika siku hii nzuri iliyompendeza Bwana. Tumsifu Yesu Kristo. Ileteni.
Tumpongeze makamu wa rais kwa neno zuri na zawadi nzuri ya serikali na zawadi kutoka kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mama Mpango anakuja. Basi kama familia wanatoa zawadi. Asanteni sana. Asante sana. Asante sana. Ungetoa. Asante. Basi mwadhama anawapa na baraka hapo hapo. Asanteni sana.